Changamoto 2000. Yako mambo makubwa matatu tuliyoyabaini kwenye ziara, na ambapo sasa tunaendelea na ukamilishaji wa ripoti tuweze kumkabidhi Daktari Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia, na wajumbe wote wa kamati kuu wapate kuona hali ya kisiasa na utendaji kazi wa serikali katika kuwahudumia wananchi kwenye maeneo yote tuliyotembelea ya mikoa 23. Wakati tunaendelea kukamilisha, yako mambo ambayo tuliyaona na tukayatolea maelekezo. Yako yaliyotatuliwa papo kwa papo, yako tuliyoyaombea au tuliyotolea maelekezo yakawekewa utaratibu, na yako ambayo tumeyabeba ili tuone mifumo yetu namna gani inaweza kuboreshwa kwa mujibu wa ilani yetu, ule ukurasa wa 160 unapoongelea utawala bora, utawala wa sheria na upatikanaji wa haki. Kwa sababu yote tunayofanya yako ndani ya ilani ya chama chetu, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata majibu ya changamoto zao. Kwa la kwanza tulibaini ni kwamba kwa kiwango kikubwa dhuluma imekisiri. Mioyo ya Watanzania wengi wameumizwa na dhuluma, na dhuluma hii imegawanyika kwenye maeneo mengi au imegawanyika kwenye sekta nyingi, na kama chama tawala tuna wajibu wa kuweka mkazo kwa kusimamia na kuelekeza serikali ili pambane na dhuluma inawatesa na kuwakandamiza wananchi, hasa walio wanyonge kwa kiwango kikubwa. Na dhuluma hii kama nilivyosema imegawanyika kwenye maeneo mengi. Iko dhuluma kubwa sana katika sekta ya ardhi. Huko pamekisiri kilio cha watu kunyang'anywa maeneo yao na walio na haki na wenye nguvu ya fedha kimetawala. Kilio cha watu kupewa nyaraka au hati feki kimetawala. Na katika eneo hili tulitoa maelekezo mahususi kama mtakumbuka, tarehe 19 wakati tunaanza ziara yetu katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye mkutano wetu wa Bunju. Na kwa kweli wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, tunatiwa moyo na jitihada zinazofanywa na waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, ndugu yetu Jerry Silaa. Tulimwelekeza aende katika mkutano tuliofanya sisi pale Bunju kwamba aende akae na wananchi na aweke utamaduni wa kuhangaika na migogoro. Na mtakumbuka hata tulipoanza ziara yetu ya kwanza pale Dodoma tulimwelekeza na alifanya hivyo hivyo. Amekuwa akifanya kazi hii usiku na mchana, na kwa kweli tunaona jitihada zake na utiifu wake kwa chama. La yetu ni kwamba waendelee kuifanya kazi hiyo, na wale wote waliodhulumu na kunyang'anya haki za wananchi wasisite, wachukue hatua hata kama zina maumivu, lakini ziwe fundisho ili kumlinda mnyonge na maskini wa taifa hili asikandamizwe na watu wenye pesa na wenye mitandao mikubwa ya kujuana na watu wanaweza kuwalinda. Lakini sambamba na hilo, tumemwambia waziri wa ardhi, nyumba na makazi, hawa watu wote wanaotapeli ardhi za watu hawafanyi peke yao, wanayo Mitandao mikubwa inaowalinda. Kwa sababu si pesa tu, lazima uwe na pesa, lakini pia una watu wanaopokea pesa zao unapotaka kudhulumu haki ya watu. Kwa hiyo pia tunamsihi na kumwelekeza afanye mapitio ya watendaji wa sekta ya ardhi au ya Wizara ya Ardhi, wale wote wanaobainika kuwa ni sehemu ya wanamitandao wa kudhulumu haki na mali za wananchi, hasa wanyonge na maskini, bila kusita nao wachukuliwe hatua. Kama mtu amepewa hati juu ya hati, waliotoa hati wako wapi? Wamechukuliwa hatua gani? Tunachotamani kuona kama chama ni kwamba kila mtu anafanya kazi yake pasipo kumwonea mtu mwingine, kama ambavyo katiba yetu katika sura ya kwanza ya utangulizi ile ibara ya 3 imetoa mwongozo namna gani bora ya kushughulika na shabaha iliyowekwa pale na waasisi wetu katika kuunda chama hiki cha Mapinduzi. Wakati wanaunganisha TANU SP, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kinakuwa chama cha kutetea na kupigania haki na kutokomeza kila aina ya dhuluma na unyanyasaji kati ya mtu na mtu au taasisi na mtu au taasisi na taasisi. Na wazee wakaweka malengo mapana zaidi ya kuungana na wana mapinduzi wote duniani kuhakikisha kwamba haki inakuwa ndio msingi wa utawala. Kwa katika ile eneo ambayo sisi kwenye ziara yetu tumepita, tumeona ya kwamba waziri wetu wa ardhi, nyumba na makazi, kazi anayoifanya inabidi iungwe mkono na wafanyakazi wote na wale ambao wamekuwa chanzo cha hiyo migogoro nao wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa utaratibu wa kiutumishi. Kuhama tu sio tatizo, sio jawabu. Tumeenda kwa mfano pale Iringa, tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mkutano wetu, kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika Wizara ya Ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mnaona waziri wetu anavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anawataka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi. Kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kupima na kuhakikisha tunakuwa na matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa pia migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Sambamba na hilo, kati ya taasisi za hifadhi zilizopo chini ya wizara yetu ya Maliasili, kati ya tawala za serikali chini ya wizara ya Local Government wanahusika na mipaka ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia wanaweza kuyalinda maeneo ya wazi yaliyoweza kuainishwa katika sheria yetu kwa ajili ya matumizi ya umma. Ndugu zanguni, nimesema hili eneo kwa sababu ni eneo nyinyi nyote mliokuwa kwenye ziara na Watanzania wote mliliona. Hata tumefika mahala tumekuta watu wamepigwa mapanga kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Tumefika mahala tumekuta watu wamechomewa nyumba kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo ni wizara muhimu na nyeti yenye kuleta taswira chanya, tukiendelea kuunganisha nguvu ya kumtetea na kumlinda hasa yule ambaye ametambulika kisheria na amewekewa utaratibu wa kulindiwa haki zake. Lakini katika eneo la pili ambalo tumeliona pia ni mwendelezo tu wa dhuluma. Ziko dhuluma nyingi za kibiashara, ziko dhuluma nyingi ambazo zimefanyika ya kati ya mtu na mtu, na kwa lugha nyepesi kwamba watu kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, nalo limechukua nafasi kubwa sana kwenye ziara yetu. Na hili kwa kweli tutaendelea kuomba mamlaka husika, hasa viongozi wa kiserikali, kwa sehemu ya suluhishi, kwa sababu haya mambo mengine mnapoaminiana, maana yake ni mazingira mtu anayatengeneza ya kuaminika. Kuna kesi moja sehemu moja, miongoni mwa kesi nyingi, amewaamini watu akaanza kuwapa mzigo, mfanya biashara anauza, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, wanachukua, wanamlipa, afu baada ya pale ikapotea yule mtu. Anaanza kufuatilia, anaambiwa haya, hela yako tunaitambua, deni lako tunaitambua, deni lako tunaitambua. Mwisho wa siku hata zile nyaraka alizokuwa nazo zinaweza kumsaidia kupata ushahidi wa kwamba aliwauzia, nafikiri kwa ni pale Njombe. Amewauzia, wakamuomba basi tunaomba nyaraka zako tukuandalie malipo. Alipowapa zile nyaraka wakapotea na nyaraka. Sasa hana nyaraka na wale watu wameshachukua ule mzigo si miaka mingapi. Nyinyi wenyewe mashahidi, tumeenda Songea tumekuta kesi ya wananchi wanadai zaidi ya bilioni 7, wameuza mahindi. Mtu kanunua mahindi kawalipa, kanunua mahindi kawalipa, baada ya pale kapotea. Wanahangaika wampate wapi, na ni wananchi wengi, idadi inazidi hata watu 10,000. Kwa hizo kesi pia zipo, na sisi ningepata muda, ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, chukueni ilani yetu hii, ilani 2020-25, mwende kwenye ukurasa wa 160, 160 kuanzia 161, ile sura ya 6 utaona utawala bora, utawala wa sheria na madaraka ya wananchi. Mkisoma hapa mtapata kila kitu, kwa sababu wakati mwingine wanasema huyu Makonda anafanya kwa mambo ya nani, mbona anafanya kila kitu. Tujisomee tu kitabu hiki, kwa sababu huu ndio mkataba tulioingia kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, na sisi mlipotupa ridhaa tukaunda serikali. Kwa hiyo mengi tunayoyafanya yamejikita hapa. Mtaona mpaka miundo ya mahakama na ahadi ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha inaboresha na kubadilisha, kuuisha, kutengeneza sheria ili kuhakikisha kuna utawala bora, utawala wa sheria sambamba na kutatua kero za wananchi. Lakini jambo la tatu, watu wanasikilizwa kero zao. Tatizo tulionalo sio kusikiliza kero za wananchi. Tatizo tulionalo ni viongozi kutokutatua kero za wananchi. Kusikiliza sio tatizo. Tatizo tulionalo ni kutokutatua kero za wananchi. Na ndio maana kila ukienda mahala utaambiwa Ya kwamba nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani, nilienda kwa fulani. Wananchi wamejikuta wana idadi ya watu au wana idadi ya viongozi waliowapelekea kero zao, lakini viongozi hao hawakuwahi kutatua kero zao, jambo ambalo limetufanya kwa kweli tumejikuta tuna mambo mengi hapa penyewe makao makuu Lumumba, Dodoma. Ofisi yetu inapokea watu wengi sana kwa siku, wanafika 100 mpaka 200, na wote ukiwasikiliza anakuambia nimeenda kwa fulani, nimeenda, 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 amesema nini? Hakuna jibu alilopata. Kwa maelekezo ya chama, kila aliye na nafasi, kila aliye na nafasi ana wajibu wa kutatua changamoto aliyopelekewa na mwananchi, na afahamu ile ofisi sio yake, ni ya umma. Kutokutatua changamoto za wananchi ni kuendelea kulimbikiza matatizo na kuwafanya wananchi wachukie serikali yao au chama chao, wakati wewe ni mwakilishi katika nafasi hiyo. Na ndio maana siku zote wanasema, fikiria kwenye ofisi Daktari Samia angekuwekea kamera ya kukuangalia muda unaokaa ofisini, namna unavyowasikiliza wananchi, mambo unayoyatatua katika hilo eneo. Ndio maana tumemwandikia waziri wetu wa nyumba na makazi ya kwamba ifike hatua hata maafisa ardhi wapime wametatua migogoro mingapi kwa muda gani, lakini pia wanakuwa proactive kwa kiwango gani. Sio unamkuta mtu yuko pale kwenye sekta ya ardhi ndio afisa ardhi ndio kamishna, hashughuliki na jambo lolote lile, hana utatuzi wa jambo lolote lile. Na ukimkuta anakimbizana na faili lile faili ambalo ameahidiwa commission, kwamba ukifanya hili jambo likitoka hii document nikipata tu hati yangu na percent yako. Hatutaki kwa sababu tunawafahamu. Tusitatue changamoto za wananchi kwa sababu tumeletewa na watu tunaowajua au na watu tunaowaheshimu na kuwaogopa au na wakubwa zetu, bali tutatue changamoto za wananchi kwa sababu wana haki ndani ya taifa lao kupata huduma ndani ya serikali yao ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumebaini pia kuna swala la ukatili, ukatili wa watoto, ukatili wa kina mama na unyanyasaji katika maeneo kadha wa kadha. Na hilo tunawekea utaratibu ili tuweze kulifanyia kazi. Lakini kwa kifupi, ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, jambo ambalo nataka niwashukuru wananchi wote wa mikoa 23 tulikopita, kuanzia Kagera uende na ukanda wote mpaka Mara, uje kote Pwani, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga ile Arusha, kote kwenda mpaka Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Kigoma yenyewe, Rukwa, Katavi, Songwe, uje mpaka Mbeya, kote tukopita, Iringa, Njombe, Ruvuma, huko kote huko tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano yetu, na hakuna namna yoyote ile unaweza kaelezea zaidi ya upendo na imani mlionayo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na matumaini yenu kwa chama chenu ya kwamba mkienda Chama cha Mapinduzi mkapeleka jambo lenu mtapata majibu. Lakini La pili, nawashukuru sana wenye viti wa mikoa wa Chama cha Mapinduzi mikoa yote tuliyopita, tukianza na Dar es Salaam yetu hapa tulipoanzia kwa mzee wetu Kimbisa pale, ukienda kote kwa Mheshimiwa Martha Mlata pale Singida, kote hata kwa marehemu mzee wetu pale Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, kwa kweli Mwanza yenyewe tunawashukuru sana. Geita, Kagera, Kigoma yenyewe, Mbeya huko Rukwa, Katavi, kwa kina mzee Odo kule Ruvuma. Niwashukuru sana wenye viti wa mikoa, tunawashukuru sana waneki wa mikoa yote, kamati zote za siasa. Sambamba na hilo, wanachama na viongozi wa jumuiya zote, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT, kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kuifanya kazi ya chama ndani ya chama na kazi ya chama nje ya chama, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi. Bila nyinyi viongozi wangu wa chama hakuna jambo tungefanya. Heshima hii mliotupa ni kwa upendeleo mkubwa wa heshima tuliopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, na matumaini ya wananchi wao dhidi ya serikali. Wanasema asiyeshukuru basi astahili kupewa hata kingine. Lakini pia niwape pole ndugu zangu tuliopata nao ajali katika mkoa wa Mtwara, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alitunusuru na ile ajali, na watu wote walioenda hospitali kwa taarifa nilizonazo wametoka na wanaendelea vizuri. Kwa kwetu pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa namna ambavyo ametusafirisha katika mikoa yote hiyo kilomita 11,000. Haikuwa jambo la rahisi, lakini katulinda kwenye afya, kwenye maombi yaliyofanywa na viongozi na watumishi wa Mungu na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Lakini pia bila kuwa mchoyo wa fadhila, nimeamua kutumia hadhara hii kuwashukuru pia viongozi wa dini. Sisi wote hapa tunaamini katika Mungu, lakini Makonda naye anaamini zaidi katika mkono wa Mungu. Kwa pasipokuwa na Mungu tusingeweza kuyafanya. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru watumishi wake kwa kuendelea kutukumbuka kwenye maombi. Wako waliofunga, wako walioomba usiku na mchana, na wako waliosafiri na sisi katika maombi na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi tuliyotumwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwatumikia wananchi kupitia chama chao. Kwa sababu nimeamua kutoa shukrani, sitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru au nisipowashukuru viongozi wa kimila, wazee. Yenyewe mashahidi, tumekula uchifu kweli kweli. Rafiki yangu mmoja, kiongozi mmoja akanipigia sana, sasa wewe kila mahali unaenda unapewa uchifu, hayo mambo si yatagongana? Nikamwambia hawezi kugongana kwa sababu aliyetoa kibali ni Mungu. Kwa wazee na machifu wote kote tulikopita, tunawashukuru sana kwa upendo wenu, ikiwa ni baraka zenu na kwa tamaduni zetu na mila zetu mlitupa heshima kubwa. Mwisho sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana mtendaji mkuu wetu na katibu mkuu wetu wa chama Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi kwa kuendelea kuwa bega na bega na sisi tangu tunatoka mpaka tunarudi na kufuatilia kila kazi tulikuwa tunaifanya. Kila kiongozi wa namna hii inakuwa ni faraja. Anajua kijana wake yuko wapi, anafanya nini, anaendeleaje, ameamkaje. Ana majukumu mengi, angeweza kubaki kusubiri taarifa, lakini alihakikisha kwamba anatutia moyo, anakuwa na sisi na hatimaye tukapata mafanikio makubwa.
Ndugu zanguni, nimesema kwa sababu hii season 1 episode 3 imeisha. Na mwaka huu idara yetu ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo tuna season 5. Kwa hiyo tunaingia kwenye season 2, ina episode zake za kutosha. Tutaingia kwenye season 3, tutaenda kwenye season 4, na kuanzia kwenye mwezi wa 8 hivi tutakuwa kwenye season 5. Alafu ngoma inakuwa imelala 2024, tutasubiri 2025. Baada ya kusema haya kwa utaratibu mkubwa kabisa, yani sikutaka kwenda kwenye detail kwa sababu yako mambo mengi, lakini nimalizie kwa kusema nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona namna ambavyo wizara zinaendelea kufanya kazi na kuongeza spidi ya kuwahudumia wananchi. Hata hapa Dar es Salaam nyinyi wenyewe ni mashahidi jinsi ambavyo wizara yetu ya Ardhi, Nyumba na Makazi inavyoendelea kufanya kazi. Hayo yote ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama Daktari Samia Suluhu Hassan na mipango iliyojiwekea serikali kupitia wizara na bajeti zake na msukumo wa ziara yetu tulikokuwa tunapita. Tumeona wizara yetu ya maji inavyopambana, tumeona wizara yetu ya nishati inavyohangaika kwenye upande wa kuhakikisha tunakuwa na umeme unaotosha. Tumeona wizara yetu ya ujenzi, hata jana tumeona ndugu zetu waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa yuko site kule akipambana kwenye barabara, na hatimaye Watanzania wote wamepata faraja kuona serikali yao iko kazini. Kwa kumalizia, tunawasihi na kuwataka watendaji wote kokote kule waliko wajue wanao wajibu wa kufanya kazi usiku na mchana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama alifika hatua kusema yeye halali, wewe unalala vipi? Na mimi nawaambiaga siku zote, anayekupa mshahara ndio anapanga hata mke wa kuoa. Kuna watu wanatabasamu hapo. Anayekulipa mshahara ndio anakuchagulia hata nguo ya kuvaa. Anayekupa mshahara ndio anapanga hata gari na nyumba na mtaa unaoishi. Kwa hiyo Daktari Samia, rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, kwa kukulipa wewe mshahara, jua hata hiyo nguo uliyovaa, hata simu unayotumia, hata nyumba unayokaa ni mchango wake. Kwa kama uliteuliwa ukapata bahati ya kuishi kwenye nyumba ya serikali, ukatembelea gari la serikali, maana yake ni nini? Kakuongezea na kukuboreshea mazingira bora ili wewe ufanye kazi ya wananchi bila kubugudhiwa na mahitaji yako binafsi. Maana umepewa gari, umepewa driver, umepewa mafuta, umepewa nyumba, umepewa na ulinzi. Kwa mtu anayefanya biashara, maana yake gari ananunua mwenyewe, driver anamlipa mshahara mwenyewe, mafuta anaweka ya kwake, ikiharibika spare anatengeneza yeye. Lakini wewe kakupa hivyo vyote ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kuwatumikia wananchi. Chama hakitasita wala kuona aibu kukutaja hadharani, ewe mtumishi uliyeshindwa kufanya kazi yako vizuri na kuchonganisha kati ya serikali na wananchi wake. Jamani, kipengele hiki kimeisha. Kuna swali katika ile eneo? Sababu baada hapo na habari moja nzito ndio iliyotuleta leo kubwa zaidi, tunamalizia. Kama hakuna swali nihamie kwenye habari yangu ya mwisho.
Mimi naitwa Lois Joseph, mwandishi wa PMTV. Umetuelezea ziara yako ilihusiana na nini na vitu gani ulipokea, na tunakupongeza kwa hatua hiyo. Leo tunataka kujua mheshimiwa, ni kiasi gani sasa, ni kwa kiwango gani Umetueleza na umetoa wito kwa hasa kwa upande wa Wizara ya Ardhi. Je, kwa upande wa mambo mengine, kwa sababu ni wizara nyingi pale zimegusiwa, tutajithibitishia vipi kwamba na wewe hautapokea tu malalamiko kama watu wengine walivyopokea na yatatatuliwa?
Jamani, huu mwezi ni mwezi wa ngapi huu? Watatu eh? Huu mwezi wa kina mama. Hebu tuwape upendeleo wa kina mama kwanza. Kuna mwanamama mwingine? Hakuna eh? Haya, nimekuona hapo ndugu yangu.
Mimi naitwa Emmanuel Mwakapotela, mtangazaji wa habari kutoka Channel 10 TV Dar es Salaam. Kwanza niungane nikupe pongezi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Naamini ya kwamba Watanzania wanatamani kuona kina Makonda wengi ambao wanafanya kazi, lakini katika mfumo wetu wa nchi uko vizuri kabisa katika nafasi ya uongozi kuanzia taifa, mkoa mpaka wilaya. Na wewe umekiri kwamba ni kweli kuna baadhi ya watumishi ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao, na hili swala la watumishi kutoshindwa kutekeleza majukumu yao sio la leo wala jana. Sasa na chama kina nguvu, chama ndio kimeingia mkataba na wananchi, na mtumishi anaposhindwa kutekeleza majukumu yake ni kama kuchonganisha kati ya chama pamoja na wananchi. Lakini si tu kutoa wito, tungetamani kufahamu kwamba chama kinatoa maelekezo gani kwa serikali kuhakikisha kwamba kinawachukulia hatua watumishi wote wa serikali ambao wanashindwa kutimiza majukumu yao kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kwa sababu katika baadhi ya maeneo sisi tunayotangulia, kuna sehemu tulienda wakati huo unakuja, kuna baadhi wanadii kuambia baadhi hata wananchi kwamba hayo msiyazungumze kwa sababu anakuja. Kwa sababu gani? Unatimiza majukumu yako. Kwa hiyo tunatamani kuona watumishi ambao wanatimiza majukumu yao, si kwa sababu Paul Makonda anaenda katika eneo husika. Tunatamani iwe ni utamaduni wa kila siku. Kwa hiyo tunatamani kuwa na viongozi kama hao. Tunataka tufahamu kwamba chama sasa kinatoa maelekezo gani kwa serikali. Asante.
Aha, mwingine watatu hapa afu tujibu.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye
Mngesaidia mlango mkiufunga AC inafanya kazi vizuri. Mkiacha tena mlango wazi.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, nipo kwenye Mbudiko Blog. Kwanza mimi nakupongeza Mheshimiwa Mwenezi kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya. Mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja katika hii masuala ya ukatili wa watoto na wakina mama, na sasa hivi tupo katika masuala ya ukatili wa watoto na kina mama. Je, ni ukatili gani ambao umeweza kukithiri katika watoto na kina mama, lakini pia kama Chama cha Mapinduzi nini mikakati katika kutokomeza masuala kama haya? Na swali jingine la mwisho, mimi tu nitaka nifahamu unapoenda kupokea kero kunakuwa na watu wanajitokeza kwa wingi. Je, mifumo ya kupokea kero zinazowasilishwa na makundi maalum ya watu wenye ulemavu upoje na mwitikio wake ulikuwaje katika mikutano yako? Asante.
Asante. Kuna mmoja umeona kule nyuma kule?
Asante mwenezi.
Atoe chap chap ili.
Kwa jina naitwa George Alphonse kutoka Tanzania Yetu gazeti Mwanahabari Blog. Kwanza nipongeze kwa ziara ya kutatua kero. Tumeona umefanya mambo mengi, umesaidia wanyonge, watu wamepata faraja. Lakini mimi nilikuwa na swali, umeandaa au umeweka utaratibu gani wa kupata mrejesho sasa kwa wale ambao walisaidiwa zile kero? Kwa mfano mtoto aliachwa Kigoma, watu wanaweza kutaka kujua kama ameshapata shule, kile kiwanja alichopewa mama yake na Mheshimiwa Rais kishaanza kujengwa. Tukipata ule mrejesho kidogo, inaweza ikafanya watu wengine wakawa na imani zaidi na Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Ndugu zangu mimi niseme hivi. Na wewe unaanza ziara na swali tena. Tufanye hivi.
Naitwa John na toka Jambo TV, lakini kwa sababu nilipata kushiriki kwenye ziara yako mwenezi, naomba uniruhusu niulize maswali mengi kidogo. Swali la kwanza, mimi nitauliza yatokanayo na ziara kuhusu utekaji, swala la utekaji. Kabla ya ziara yako tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na IGP na Waziri Masauni kuhusiana na kelele zilizokuwa zinapigwa na wananchi kuhusiana na watu kupotea na watu kutekwa, lakini kauli ya jeshi la polisi na ya waziri ilikuwa inataka Watanzania hususan pia sisi waandishi wa habari tusilikuze sana jambo hili, kwa sababu ilifikia hatua Masauni akasema nani mwenye ushahidi kwamba kuna mtu kapotea au mtu katekwa. Kwa hiyo ikaishia hapo. Lakini mwenezi, mimi na wewe tumekuwa ziara kote tulikopita, sasa mikoa kanda ya Ziwa, tulikuta vilio vya watu kutoa ushahidi kwamba ndugu zao, majirani zao, mwingine akasema mume wake ametekwa na haonekani zaidi ya miaka miwili sasa. Ilifikia hatua na hadi wewe ukatoa machozi baada ya kuona maelezo ya wananchi. Na kwa bahati mbaya sana watuhumiwa wengi wa hivi vitendo vya utekaji na watu kupotea ni jeshi la polisi. Sasa swali langu mimi kwako, swala la uhai wa binadamu